Alaikum, hello everybody, karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya vileja vya machungwa, na hivi ndivyo vileja vyetu vitakavyofanana. Bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa uwapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele itakayokuja ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen, karibuni jikoni. Mahitaji yetu ni siagi vijiko 4 vya mezani, na hakikisha siagi yako isiwe ngumu, iwe laini kama hivi yangu unavyoiona. Alafu sukari ya unga vijiko 4 vya mezani. Tutakoroga vizuri huu mchanganyiko. Baada ya hapo tutaweka yai moja. Baada ya kuweka yai lako, koroga vizuri sana kama unapiga, ndio huu mchanganyiko uchanganyikane vizuri sana. Yaani upige ilo yai hivi, mchanganyiko wako uchanganyikane vizuri sana. Baada ya hapo nitaweka ngozi ya machungwa, ambapo nimetumia chungwa moja kukwangura kupata hiyo ngozi. Alafu pia nitatumia vanilla kijiko kimoja cha mezani na chumvi nusu kijiko cha chai. Nitakoroga vizuri sana huu mchanganyiko hadi uchanganyikane vizuri kabisa. Alafu nitaweka unga wa ngano. Hapa niko na unga wa ngano kikombe 1.5. Kwa hivyo tutaweka huu unga kwa awamu tatu, na ni vizuri uchunge unga wako kama hivi. Kama uko na mavumbo yatatoka, kama hauna itakuwa ni vizuri. Kwa hivyo ni vizuri sana uchunge unga wako kama hivi. Kwa hivyo tutaweka awamu ya kwanza, tutakoroga vizuri changanyikane, tuweke awamu ya pili na awamu ya tatu. Na kama yai lako ni kubwa, huu unga utaingia wote kikombe 1.5. Lakini kama yai lako ni dogo kama langu, huu unga utaingia kikombe 1.25. Kwa hivyo baada ya kuweka unga wote, tunakoroga vizuri kama hivi, alafu tutauweka chini, tutautoa katika bakuli, yani tuweke chini tuweze kuukanda chini. Na hapa chini itakuwa unanata, kwa hivyo utamwagilia unga kidogo hapa chini ili uweze kuukanda vizuri. Na utaukanda kwa muda wa dakika 2 mpaka 3 peke yake, hautakikani uukande sana. Baada ya hapo tutaufunga vizuri katika lailoni yetu kama hivi, alafu tutaweka kwa friji kwa muda wa nusu saa peke yake. Okay? Sasa tunatengeza chokoleti yetu. Hapa niko na maji ya machungwa nusu kikombe, sukari robo kikombe. Nitavimimina katika sufuria kama hivi, alafu tutavibandika jikoni ili ipate kuiva hii sukari na huu mchanganyiko upate kunata. Kwa hivyo tutaupika hadi unate uwe kama hivi, yani usiwe mraba sana, uanze kama kuwa wa mraba hivi, alafu tutaepua. Na hapa niko na chocolate nyeupe nusu kikombe, alafu nitamimina huu mchanganyiko mraba wetu hapo ndani, alafu tutawacha kwa dakika 1 kabla ya kukoroga, alafu tutaukoroga vizuri sana baada ya chocolate kuyayuka. Tutaukoroga vizuri sana uwe kama hivi. Na mimi nilitumia chocolate nyingi, lakini hata robo kikombe pia inatosha kutumia. Sasa ni baada ya nusu saa tumechukua donge letu kutoka kwa friji. Kwa hivyo sasa hapa tutaanza kulisukuma. Tutasukuma hadi tupate ile size tutakayotaka, yani ule wembamba tutakaoutaka. Hautakikani uwe mzito sana wala pia isiwe nyembamba sana. Kwa hivyo tutasukuma hadi tupate ile size tunayoitaka kama hivi hapa. Alafu sasa utatumia kitu chochote kukatia. Mimi nilitumia hiki kwa sababu niko na hiki, lakini kama uko na shape yoyote vile unayoipenda unaweza kutumia. Kwa hivyo tutakata hadi tumalize zote. Baada ya kumaliza kuzikata zote, hakikisha chombo chako utakachotumia kubekia kiwe umekipaka mafuta chini, alafu ndo uzipange. Ama kama uko na karatasi kama hii yangu unaweza weka, lakini kama hauna pia sio lazima. Muhimu tu chombo chako ukipaka mafuta ndio zisishike chini, iwe rahisi sana wakati wa kuja kutoa. Kwa hivyo tutazipanga zote hadi tumalize. Sasa na haya mabaki yaliyobakia tunayachanganya vizuri na kuyakanda kidogo kama hivi, na tutayasukuma. Alafu pia tutaendelea na process kama ile ile. Tutasukuma vizuri na tuendelee na kukata. Kwa hivyo tutaendelea hivyo hadi tumalize zote. Baada ya hapo tutaendelea na process ya pili. Hapa niko na yai nililolipiga kama hivi mnavyoona, alafu niko na pistachios. Kwa hivyo nitachukua haya mayai nitapaka juu katika hizi cookies zote hadi nimalize. Alafu tutachukua pistachios zetu kama hivi tutazipaka juu hadi tumalize zote na tukazipeka kwa muda wa dakika 20.
Baada ya dakika 20 cookies zetu ziko tayari kama hivi mnavyoziona, zinavutia kweli kweli. Alafu sasa tutaziacha zipoe kwanza. Baada ya kupoa sasa nitachukua ile chokoleti tuliyoitengeza. Alafu mimi nimeweka ndani ya mfuko ndio iwe rahisi kwangu kupambia hizi cookies. Kwa hivyo nitaweka katikati kama hivi mnavyoona. Alafu nitachukua cookies nyingine nitaweka juu yake. Alafu nitaibana hivi. Unaona? Alafu hapa niko na tray yangu. Kwa hivyo nitaziweka katika hii tray na nitaendelea na hii process hadi nimalize kutengeza zote. Yaani hizi cookies ni tamu, ni tamu kabisa. Ukijaribu hii recipe yangu utazipenda sana. Manake iko na ladha ya machungwa na ladha ya vanilla, yani zimechanganyikana, zimekuwa tamu tamu kabisa. Natumai mkijaribu hii recipe yangu mtazipenda sana hizi cookies. Ni rahisi kutengeza kama mnavyoona, hazina ugumu wote kutengeza. Kwa hivyo mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele itakayokuja ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen.
Yeah.